Nini mambo ambazo hazituhusu. Nianze na mambo ambayo yanatuhusu hapa kwa hii kikao. Honorable members, siku moja mtu atakuja kujifanya anakusaidia kwa kukupea chakula bila kujua umepewa sumu, na hicho chakula ndio kitakuua. Sasa hii kuna jambo ambalo alinifurahishi kwa hii kikao. Naona tumepandiwa maua, si vibaya, ni umaridadi, lakini swali ni je, sasa tukiamua kupandiwa hapa, singepandwa kule juu? Kesho hii maua ikigrow, hautaruhusiwa kuweka mguu hapo, unaharibu mazingira. That means indirectly tumefukuzwa kwa hii kikao. Bunge power, bunge power. So mimi nataka mlimaliza ukafanya aje?
Wewe tutakuelezea.
Uliwaambia hivyo? Honorable members, hii ni njia ya venye mnaonanga. Sikiza wewe, wajinga ndio hawajui. Usipotengeneza kwako mahali kuna shida, hata kwa neighbor huwezi tengeneza. Tukiharibiwa hii kikao mahali tunapatana, unadhania tutawahi patana tena kuongea kuhusu hizo issues zenye mnadhania ndio mzuri zaidi? Secondly, nataka niwaambie kama wananchi, jana we mjomba, unajua ni mzee, mzee hana kichwa mzuri, upate adabu bwana, uongee nini? Honorable members, hii Nairobi hii, na sio Nairobi tu, the floods have been all over the nation, most of the areas, but Nairobi is the image of the country. Sisi wote tunajua Kenya, it is named or nicknamed or named venye tu it is termed as the capital city of Africa. And the question is, if our image tuliona tatizo ni flooding, mvua kidogo ya 2 hours ilisababisha watu watembee. The same problem sisi kama wanabunge hapa tumekuwa tukikuja hapa, marecruit wa Sakaja wako hapa, tunawaambia mkifika muambie Sakaja atengeneze drainage, atengeneze drainage. Saa hizi mvua imehappen. Honorable members, mimi I want to tell you this. Mimi I vote from Kinangop constituency, but na work from Nairobi area. That means kila kitu yenye napeleka Kinangop inatoka wapi? Hapa. Hii ndio shamba yangu, na lazima shamba yangu ikuwe fertile ili kwingine kuwe kubenefit. Na mimi nataka kuambia kwa wale ambao wanavotia Sakaja, make sure this guy will not rule again in this county. Mainly because huyu jamaa nilisikia akiulizwa anasema to sort the problem of flooding ati he needs 25 billion. 25 billion ndio ati sort hii mambo ya flooding. Sisi hatutaki drainage zingine. Nairobi iko na drainage mzuri. The problem with Nairobi, kumekuwa na jua mingi, lakini hawawezi fungua kwenda kuclean. But wako na guts kwa mahali kwenye hakuhitajiki usaidizi ya kuajiri watu. Ukishuka matatu pale kuna mtu anaitisha pesa. Mimi sijui hao kanjo ni wa nini. Ukitembea hapa na kanduthi kako umeshikwa, mahawker wanakimbizwa. Kuna guts za kutafuta hiyo pesa, lakini hakuna guts za kututengenezea hii Nairobi. This is where everybody looks up to. Ana akiambiwa umeenda Kenya kufanya biashara, anaulizanga where is Kenya, anaambiwa Nairobi. Nairobi should be the first term. That's why it is the capital city, the image of this country. Na mimi nataka kuambia hivi, if the government is not ready, the county government of Nairobi is not ready to change Nairobi, ni heri iwachwe by itself, iruniwe directly from the national government. There are countries that we know the national government runs its city, like Washington and etc. But let me tell you this, saa hizi tunaambiwa ati Ruto wanashikana na Kasongo watengeneze Nairobi. Nashangaa mnashikana nyinyi wawili ati Mudavadi sasa ndio chairman wa ile committee ambayo itakuwa huku inaangalia Nairobi. That means chairman Mudavadi ni yeye governor, mara yeye ndio chief of nini huko wa MCS. Honorable members, if we don't get a good president in this country who will be able to execute issues in the right way bila uoga. Huyu Sakaja alienda hapa Landmawe akaingia huku chini akabomolea watu ati wako kwa mto. Ukifika hapa Kileleshwa unapata nyumba zimejengwa kwa mto. Ukifika Parklands ziko juu ya mto. Mbona haziulizwi?
Kwani kuna mtu na kamtu? Kuna mtu na kamtu, ndugu yangu? Those are the issues ambazo tunafaa tunaenda tunamwambia, lakini juu hapatikani, kazi yake ni kushinda na hapa juu kwa pombe. Ajue hii Nairobi, na mimi naomba Mungu tu ule madam MCA mwenye anataka kumove hiyo motion ya impeachment it succeed. Sakaja asiwahi simamia ofisi ingine ya serikali for the next 20 years.
Kuna kama hapa.
Bunge power. Secondly, Bwana Spika, ngoja mambo ikiuma, ngoja watu wamesikiza, haina shida. Secondly, nikimalizia, this country is suffering. This country, the government think that we are financially illiterate. But I want to tell them, it is unto them that are illiterate financially. Saa hizi bills zimekuwa zikibadilishwa. Kenya Pipeline iliuzwa, si ile nini ilitengenezwa. But for your information, Bwana Speaker, Kenya Pipeline imenunuliwa na Museveni na akasema there must be two Ugandan directors under it and every president akiingia kule must be a signatory. Mimi sijui sisi wenye tuliambiwa tunanunua shares za Kenya Pipeline. Mzee kama ule alikuwa ameweka 5,000 yake anunue shares za Kenya Pipeline, hajui kwenye zilienda. Lakini Museveni amenunua with condition, two directors from Uganda. Mbona why aren't they telling us that? 7 days after wamesema wamezunguka huku, hiyo pesa ikiingia Kenya inaenda wapi? Saa hizi unaona hii Kenya Airports Authority, for your information, right now it is a limited company. It is not a parastatal. It is a limited company. Then tuko hapa sisi tunataka kudebate sijui one term na two term bila kusema the excuse. Me, I say one term with an excuse and with a reason. The reason as to why mimi nasemanga one term ni kuona Kasongo Githinji, aka kamtu kanaitwa William Ruto mwenye ni president wa boundary za Kenya. Yeye si president wangu mimi. Huyo mtu anatubebeanga ujinga. Si alituambililia chapati? Wewe ushaiona chapati? Si alisema anataka kuclear hii Nairobi yote garbage iko? Naomba nimalizie hivyo. Bwana Inya.
No time, please. Here you are.
Ndio nasema nimalizie hivyo.
I beg you, you are not special. Your time must be mathematically kama ni 20.
Sasa. So unajua watu wakiona imekuwa comfort, watu wanasikiza, mtu mwingine atakanga kusikiza.
You go to the point. I want to come there.
But let me conclude by saying this. Sitaki hizo kelele na kelele. Nyamaza nimalize, mzee. Honorable members,
Wewe na huyu pesa mkuje na mzazi kwa chief.
hii watu.